Simamishwe deni nitume 1,000, nikatuma nikiwa hospitali. Nakumbuka sana hiyo nilikuwa nimetumiwa ya kusaidiwa, nikawatumia ndio wanisimamizie pesa za loan. After kutuma kesho nikapigwa tena, nikaambiwa nitume hiyo, ulituma ukiwa late, haitasimamishwa. Alafu sikutuma juu niliona hiyo ni trend ya kutuma pesa na hakuna kitu nimesaidika na bado niko kwa hospitali. Wakati nitoka kwa hospitali nikaenda nyumbani, nikakaa nikakaa, nikaona wenye wanakujianga, akakuja akaniambia ametumwa na Mugo, akanipea kitambulisho, nikaona ni kweli. Alafu akaniambia ameambiwa akuje achukue bodaboda aende nayo itengenezwe na watu wa insurance, nitafute mwenye atakuwa anaendesha pikipiki, wao anapelekewa kitu kidogo na mimi kitu kidogo, ndio nisaidike. Alafu kutoka hapo sikusikia mabari yoyote mpaka nipone. Alafu kwenda kuclaim bodaboda kwa ofisi yao, nikakuta pikipiki hata iliuzwa zamani. Kuendelea nikaambiwa ni hapo ndipo nilienda kwa chairman wangu ndiye anisaidie. Tukaenda kuangalia, wakaniambia sasa labda ni tuanzie tena, niende ni apply tena ndio wanisaidie pali wataweza tukiwa na hospitali wao. Pikipiki ingine. Alafu kwenda kuapply nikaambiwa niende Ruiru. Kwenda Ruiru pikipiki zenye nilipata huko, juu niliambiwa niende second, nilipata pikipiki yenye hata huwezi toka nayo, ni lazima ubebe. Sasa nikarudi. Kurudi nikakaa kitu wiki 2, nikapigwa simu tena nikuje niende Lang'ata nikachukue pikipiki huko. Kwenda nikapata pikipiki. Kupata pikipiki nikaambiwa anga system zimeenda mbaya nini, enda kwanza uapply huko tena ndio ukuje, juu au kukuja na karanta. Karanta nikasema apigwe picha akiwa huko ndio nitumiwe, akaniambia background imekataa, nirudi. Vile nilirudi alinyamazia hivyo, hakuna habari nilipata mpaka leo saa hii. Saa hii niko hapo. Sasa ningetaka usaidizi wowote waniambie the way forward.
Sawa.